Sasa leo nimewaita hapa wapeni habari njema. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia maelekezo yake ameshatoa fedha milioni 50. Fedha hizo zimekwenda moja kwa moja kwenye taasisi ya Wanawake na Samia kuwezesha biashara na mtaji walioanzisha wa catering au wa kulisha chakula katika kazi wanazofanya STAMICO kwenye mgodi wetu wa Geita Gold Mine. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba milioni 50 hizi ambazo zimetolewa ni chachu ya kuongeza mtaji waliokuwa nao, lakini chachu ya kufanya sasa biashara ya Wanawake na Samia ianze kutengeneza faida, faida ambayo itapelekea kuwawezesha wanawake kusimama wenyewe, lakini pia kusimama kama mtu mmoja mmoja. Matarajio yetu ni kuona kwamba mtaji huu ambao unaenda kuongeza kwenye mtaji uliokuwepo katika taasisi ya Wanawake na Samia utawezesha taasisi ya Wanawake na Samia kuanza kushindana kwenye fursa zingine za kibiashara. Kwa hiyo, kwa sababu migodi iliyopo sio Geita Gold Mine peke yake na wala sio STAMICO peke yake. Yako makampuni mengi ambayo yana wafanyakazi yanahitaji kulisha chakula, na wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kuandaa chakula kizuri, chakula kisafi ambacho kina mahitaji yote ya kibinadamu, chakula chenye lishe. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba Wanawake na Samia watapanuka zaidi, wataenda kupata kazi nyingine kwenye migodi mingine, wataenda kupata kazi nyingine kwenye makampuni, na sio lazima migodi peke yake. Yako makampuni mengi ambayo yanafanya biashara, yako makampuni mengi ambayo yana watu wengi ambao wanahitaji kula chakula.
Tunakabidi sisi kama sisi, kwanza kitu cha kwanza wapate elimu ya ujasiriamali na jinsi gani ya kutumia mkaa. Kwa hiyo tunapotoka hapa tukienda kule, ukishakuwa na kipato ambacho kimesha kuwezesha, ina maana itakuwa ni rahisi sisi kuweza kuwafikia, lakini kuwapa elimu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana itafikia, tunapokwenda mbele itafikia hata kwa mfano tukiwaita kwenye vikao vyetu, wakina mama wanatumia nauli zao, lakini kwa sasa hivi angalau tumeshaona kwamba huu mradi huu utatuwezesha kufanya shughuli za Wanawake na Samia.
Kwa kweli katika taasisi yetu tulikuwa tunaishi kwa kujikopa, kujichanga changa mpaka kufika hapo ambapo mama alifika, tukamweleza hali halisi kwamba mtaji wetu ni mdogo wa hii kazi ya upishi. Sasa mama katusaidia. Kwa maana hivyo nina imani kwamba mama ule mchango wake aliotuongeza utatupush, utatusogeza mbele, kwa sababu ile tulikuwa tunachukua hela ya riba tunaanza kuongeza kwenda kulipa riba, ile hela tutakuwa tunanunua chakula kwa sisi moja kwa moja kutoka kwenye mtaji tuliokuwa nao. Maana baada ya mwaka mmoja miwili kundi hili litakuwa kubwa sana na litakuwa tumewainua wengine kiuchumi.
Lakini sasa hivi tumepata mtaji, tuna hakika mtaji huu tutausimamia vizuri, hakutakuwa na changamoto yoyote na kila mwanamke atafaidika. Tutaanza kupata manufaa ya mradi huu baada ya kupata faida, kwa sababu tulikuwa hatupati faida nzuri kwa kuwa pesa za mtaji tulikuwa tunakopa. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais ametuwezesha kupata mtaji, tuna hakika tutausimamia vizuri na kila mtu atakuja kupata faida ya huu mradi baadaye hapo.